Akizungumza na ZBC kwenye mafunzo ya 10 ya kimataifa ya maradhi yasiyoambukiza, afisa mtendaji mkuu wa maabara ya afya ya jamii Chake Chake Dr. Saidi Mohamed Ali amesema kabla ya kuanzishwa kwa mradi huo, maradhi ya minyoo yalikuwa ni asilimia 85 na ya kichocho kilikuwa kati ya asilimia 8 mpaka 30, ambayo zaidi yakiwasumbua watoto wa skuli.
Sasa hivi katika baada ya kukamilisha miaka 5 ya intervention ya project hii, mwaka huu wa 2017 tumefanya evaluation na tukafanya mkutano karibu kutoa result zetu, lakini inaonyesha wazi kwamba kwa sasa hivi kichocho kwa ujumla wake kiko chini ya 1% kwa Unguja na Pemba. Kwanza ni kuhakikisha kwamba program managers wale ambao wanaendesha miradi ya aina hii katika nchi nyingine za Afrika na Europe, basi na wao wanapata uzoefu wa kupambana na aina hii ya maradhi, na uzoefu hapa kama nilivyosema, waone ni hali halisi yenyewe ya maradhi yenyewe yalivyo, kwa sababu mara nyingi training, wanapopata training zao wanakosa hii practical point of this type of training. Wanapokuja hapa wanakuwa exposed.
Mshiriki wa mafunzo hayo Veronica Kabona kutoka Wizara ya Afya Tanzania Bara amesema kupitia mafunzo hayo atajifunza njia mpya za kupambana na maradhi hayo ambayo ni tatizo kubwa ndani ya jamii.
Kwangu mimi itanisaidia na kwa nchi nzima itatusaidia kuelewa njia mbalimbali za kupambana na haya magonjwa kwa kutumia takwimu na pia katika ugawaji wa dawa na pia control ya magonjwa.
Mafunzo hayo ya wiki 3 yaliyofunguliwa na Katibu Mkuu Wizara ya Afya Aisha Ali Abdallah, ambayo yanasaidia kubadilishana uzoefu katika taaluma ya afya ikiwemo njia za utafiti, yanashirikisha washiriki kutoka nchi 10 zikiwemo za Europia na Afrika, yana lengo la kuondosha kabisa tatizo hilo katika jamii. Raya Ahmada, ZBC.